Lazima kwangu mimi naweza nikasema kipaji ndo kitu mama kabla ya taaluma.
Mhm.
Kwa sababu nakumbuka mimi nimemaliza tu form 6, ikaja sasa tunaomba posti za kwenda za kuomba chuo.
Mm.
Nisome nini yani? Nisome walimu? Hapana. Baba nikaangalia nikaona kuna sanaa. Nikachagua ile kozi, bahati nzuri nikachaguliwa University of Dodoma. Kaenda pale, lakini nyumbani nikawaambia, wakaniuliza umechagua kozi gani? Nikasema nasoma ualimu. Soma ualimu. So wakalipa ada ya mwaka mzima.
Mm.
So nimefika kule chuoni, lakini nikasema sasa kwa nini nitaficha mpaka lini?
Wataficha, utaficha mpaka lini? Mm.
Nikafika ni nyumbani, sasa nikawa changamoto ikaja sasa kwenye kufanya zile assignment. Gharama yani unaomba hiki unaomba hiki. Sababu lazima hiyo ualimu gani huo? Mbona unaomba masuala kama tuna shoot tu, unajua sasa hivi kuna mfumo mpya kuwafundisha wanafunzi sina nini.
Mm. Mm.
Yani uongo
Na pengine inawezekana akakwambia uje ufanye field nyumbani kuna shule.
uongo kawa mwingi. Nilirudi nyumbani nikamwambia bana, kusema kweli mimi nasomea filamu na sanaa za maonyesho
Mm.
ya jukwaani. Wakaniambia hatuwezi kufanya, hatuwezi kulipa, huwezi kusoma, unasoma vitu vya ajabu ajabu tu. Sasa kwa sababu alikuwa ananilipia ni babangu mkubwa.
Mm.
Saizi ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mm.
Amen.
Pole sana.
Na pamoja na kakaangu. Kwa hiyo wakasema yani ikawa yani hawaelewi nini ninafanya. Wakaniambia, nikamwambia lakini nikamwambia kauli moja ngumu ambayo kijana huwezi kuambia wazazi.
Mm.
Nikamwambia jamani, muda wa kupanga mimi nifanye nini ushapita.
Mm.
Chuoni tunaenda kutengeneza maisha.
Mm.
Nikamwambia acheni nifanye hiki ambacho mimi naona ni sahihi, ili nikifeli huko mbeleni muwe na gepu kubwa sana na nafasi kubwa sana ya kunilaumu, kulikoni nyinyi mkaniforce nifanye cha kwenu ambacho nyinyi mnakiona kwenu ni sahihi, alafu nikija kufeli nikawalaumu nyinyi, pengine mnaweza msiwepo.
Ni sahihi.
Kwa hiyo nikabaki tu na manunguniko. Wewe unajua nini wewe? Yaani kwa kuna marumbano mengi. Mwisho wa siku imefika saa muda wa kurudi chuo, mimi nikaondoka. Nimefika chuo nimeenda bila ada, nimekaa kule. Mama ananiambia sasa nafanya, nikamwambia mama mimi naenda. Kwa hiyo kama nitakosa ada utaniona nimerudi hapa. Nimekaa chuoni hivyo mwezi kama wiki ya kwanza, pili, ya tatu. Nikapata kuna jamaa mmoja alikuwa amepata deal la tangazo la TCRA.
Mm.
Sasa kashakula hela. Akanitafuta, mdogo wangu vipi? Alikuwa ni yeye mwaka wa pili.
Mm.
Yeye mwaka wa tatu mdogo, mimi mwaka wa pili.
Wewe ndo umeingia mwaka wa pili.
Akaniambia bwana kuna tangazo hapa nataka ufanye, nataka afanye Mrisho Mpoto.